Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Basi ni wakati wa kusikia neno la Mungu. Neno la Mungu ni chakula cha rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kiongozi mwema, Roho Mtakatifu, tuongoze mwanzo mpaka mwisho, mapepo yashindwe, kazi ya kuzimu zishindwe, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Ndugu zangu, leo nimeleta silaha hapa, silaha za vita ama silaha za maombi, silaha za vita ama silaha za maombi. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwanza katika Yeremia sura ya 51 mstari wa 20. Yeremia, maandiko yanasema hivi, mstari wa 20, Yeremia: wewe u lungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitavunjavunja mataifa na kwa wewe nitaharibu falme. Umeona hapo? Wewe u lungu langu na silaha zangu za vita. Mimi na wewe ni rungu la Bwana. Kwa hiyo kuna imani fulani watu tunashindwa kuitumia sana. Hiyo imani ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Imani na matendo. Imani na matendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Imani na matendo. Yaani wewe u lungu langu na silaha zangu za vita. Kwa wewe nitaponda ponda mataifa na kwa wewe nitavunja vunja wafalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata vunja vunja magari yao, wana magari wachawi, wana farasi, wana kila kitu kadha wa kadha unachokiona hapa duniani na wao wanacho. Bwana Yesu asifiwe. Wewe u lungu langu na silaha zangu za vita. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ukiwa umeokoka, jitahidi sana kutengeneza imani na matendo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani imani na matendo, ndugu yangu. Hey, na wewe umejipanga kweli kweli. Maana Mungu asije akakufungua macho hapo ukaanza kutimka tena. Watu wanatoka kwenye maombi ya muda mrefu wanakuwa machizi. Wengine nao wanasema mimi nafunga siku 50. Wewe unataka kushindana na Yesu wewe? Alafu anafunga bila kutumia maarifa, anakufa kabla na siku 50 hajafikisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sisi ni wanadamu tu, hatuwezi kulingana na Mungu, hatuwezi kushindana naye. Kwa hiyo sisi tuna sehemu yetu ambayo Mungu anatuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wateule wa Mungu. Basi, lakini pia tukienda katika Ufunuo sura ya 12 na mstari ule wa 2, Ufunuo, fungua hapo mtu wa Mungu, alafu kuna kitu nataka niongee na wewe leo. Maana kuna watu wanasema kama kufunga nafunga sana, lakini naona hasira bado iko kwangu. Najiuliza kuna nini nakosea. Ufunuo sura ya 12 na mstari wake wa 13. Nasema, na lile joka lilipoona ya kuwa limetupwa katika nchi, liliwafuatilia wanawake, yule aliyezaa mtoto mwanaume. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani, hata mahali pake hapo Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yule joka Alimuona yule mwanamke aliyezaa mtoto mwanaume. Kwa hiyo huyo mwanamke anaonekana alikuwa na silaha, silaha za vita alipewa, silaha za maombi, silaha za neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuende tena kwenye Tito, twende Tito, twende Tito, twende Tito, kitabu cha Tito. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wateule wa Mungu. Tito sura ya kwanza, sura ya pili mstari wa 11 tuone. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote waliofunuliwa. Mstari wa 12, nayo inatufundisha kukataa mabaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa, lakini ulimwengu huu wa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiwa huna silaha za Mungu za vita, dunia itakuzoa. Kama huna silaha za Mungu za maombi, silaha za vita, silaha za neno, dunia itakuzoa na shetani atakuzoa. Maana dunia haiwezi kukuzoa pasipo shetani. Shetani atakuzoa. Bwana Yesu asifiwe. Na weza nikawashuhudia siku moja, imani ikikua unakuwa kama mtu uliyechanganyikiwa. Na nilienda kanisani. Hiyo siku kanisani palikuwa hapana mtu yoyote, nilikuwepo mimi tu. Tena nikasikia roho inasema niende kanisani. Kaenda kanisani. Kumbuka hiyo siku nilikuwa mlimani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilipofika kanisani nikakuta hamna mtu, hakuna viti. Nikafungua nikaingia, palikuwa hapana mlango wakati ule, kanisa letu hilo nalokuwa naliona YouTube. Nikaingia, nikashangaa tu ghafla na nasema nitengeneze imani na matendo. Kwanza nikaomba, nikamchora adui, palikuwa hapana simenti mle. Hivyo hivyo ni kifusi tu, nikamchora adui, nikachukua silaha, yani naomba mwenyewe. Nikachora adui anayenichezea katika maisha yangu ya wokovu, katika utumishi wangu. Nikamchora, nikachora yule nyoka anayetesa watu wasisikie neno. Nikaanza kumpiga kwa mawe, nikampiga kwa jina la Yesu, nikamponda, nikaharibu. Nikasema ninalipua nyumba zenu. Yaani nikazichora nyumba, kanisa zima nikachora chora, nikachora nyumba hapo chini, nikachora vikorokoro vyote vya ibilisi. Nikaanza kuchoma, nikachoma moto, nikachoma, nikakanyaga, nikaharibu, nikateketeza wanaofuatilia maisha yangu, nikavunja madhabahu nyumbani huko, nikavunja madhabahu za familia, nikateketeza. Nikaingia sasa kufundisha neno. Mimi kwa wakati ule nafanya, nilijiona nina watu. Kwa hiyo nilianza kuwasalimia watu. Bwana Yesu asifiwe, wateule wa Mungu. Ninawaona wanaitikia yeme. Ila wewe ukitazama huwezi kuona kama kuna watu pale. Nikaingia nikaanza kufundisha neno. Hakuna viti, mtu wa Mungu. Tengeneza imani na matendo, utaona. Sasa nikaingia nikaanza kuhubiri, kuhubiri, kuhubiri. Nikamaliza kuhubiri. Yaani ile nimekaribia hivi niliinama, sijui nilikuwa natafuta andiko gani. Ile nakuja kuinuka, yani kama Roho wa Mungu ameniambia, hebu angalia wale watu uliokuwa unawahubiria unasema na nilikuta viti vyeupe vimepangwa, viti vyeupe, alafu na watu wamekaa wana mavazi meupe. Mtu wa Mungu, uongo zambi. Nilitaka kukimbia. Nilitaka kukimbia. Sasa nitapita wapi? Kwa sababu mlango ndo uko hivi, alafu madhabahu iko hivi. Sasa mlango nitakiwa ile kupita ni upite pale, na sasa na wao wamepangana, viti vimepangwa vizuri. Yaani kama unavyoona kanisani jinsi watu wanapokaa Jumapili.
Ninapita wapi? Yaani usije ukatengeneza imani na matendo alafu kawa na hofu. Naweza ukachanganyikiwa utakachokiona. Mchana kweupe niko peke yangu. Imani na matendo. Yaani silaha za vita. Yaani ile nashangaa tu hivi watu wamekaa wananiangalia. Wote wamevaa mavazi meupe. Hey, nikashtuka nikataka kukimbia, nipite wapi sasa? Kwa sababu wamepangana karibu na mlangoni. Sikataka nipite madhabahuni, ya kwenyewe kumezibu. Baadaye walivyoona hofu imekuwa nyingi waliondoka. Nilipita kama karatasi, huwezi amini. Nikasikia sauti inasema, usinijaribu mimi. Wewe si umeniita, usinijaribu mimi. Rudi kanisani. Nikarudi tena. Nikarudi kanisani nikaanza kuomba sasa, nashindana na nyumba nalipua nguvu za giza, nashindana na madhabahu. Nilikuwa nikichukua jiwe hivi nikilirusha hivi. Bom, nilikuwa nasema bom kwa jina la Yesu. Ninaona moshi unatoka. Moshi mwingi unatoka, moto unawaka. Sasa nikajaa imani, nikawa jasiri. Yaani toka hiyo siku nikawa jasiri kwamba kwa lolote niko tayari. Kwa hiyo nikawa nikipiga hivi, sema nakamata upanga, ninakata, ninaona kabisa ninakata mapepo, ninayakata yanaanguka. Mapepo ni mabaya, yana sura mbaya. Kwa hiyo nikawa ninakata kwa jina la Yesu, nakata. Nikasema ninazo silaha za kutosha za maombi. Ninalo silaha ambalo ni jina la Yesu. Wanakuja, ninayaona kabisa mpaka yule nyoka ambaye tunamsoma kwenye Biblia. Meshapambana naye. Yule nyoka anazuia maombi, yuko angani, yuko angani, yuko angani huko. Angalau huko kuna sehemu, kuna mlango anakamata maombi. Yaani nilijikuta nimetoka katika maombi yale, niko sehemu nyingine kabisa na naupanga kabisa. Nikisema nilikuwa nakata yule joka, nilimkata shingo akaanguka chini. Alafu nikatua naye pale chini. Kuna andiko linasema uzao wa mwanamke utakiponda kichwa cha joka. Sasa nikawa namkanyaga yule nyoka. Hiyo yote inasababishwa kwa sababu ya imani ya nini? Imani na matendo. Unaweza ukawa umeomba muda mrefu lakini huoni chochote. Ingia imani na matendo. Yaani unakamata kama unaye adui, unamshambulia kweli kweli. Yaani shambulia, usiangalie nini. Utaona vitu vinafunguka, utajiona uko tofauti. Lakini uwe jasiri pia. Yale maombi yanahitaji uwe jasiri. Unaweza ukawa unaomba umefumba macho, unaona joka yuko mbele yako. Usifumbue macho, endelea kukaza buti kwa jina la Yesu. Huwezi we shetani, huna mamlaka kwa jina la Yesu. Na kuapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakuchoma moto. Usifumbue macho. Au unaweza ukawa umeomba, unaona watu wanakuja, wanakuja wamevaa nguo nyeusi, ni wachawi. Kamata wale wale, piga kwa jina la Yesu. Shetani asikutoe kwenye uwepo wa Mungu ukashindwa kuomba. Wewe urungu langu na silaha zangu za vita. Kwa wewe nitaponda ponda mataifa, kwa wewe nitaponda ponda farasi zao, magari yao, falme wa giza utauponda ponda kwa jina la Yesu. Sasa inategemeana unaponda pondaje. Uwezi ukasema naponda kwa jina la Yesu, wewe toka shida, wewe toka shida. Usifanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usifanye hivyo, pia uwe hodari na moyo wa shujaa. Yaani yake piga na unapiga kwa jina la Yesu, unapiga kwa jina la Yesu, tunapiga kazi zao, tunapiga mipango yao, tunapiga mawazo yao, tunapiga fikra zao, tunapiga maneno yao, napiga kwa jina la Yesu, napiga kwa jina la Yesu, tunapiga. Achia bomu, ukisema bomu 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 kwa jina la Yesu, bomu kwa jina la Yesu, bomu kwenye nyumba zao, bomu kwenye kazi zao, bomu kwenye vikao vyao, bomu wanaochezea, bomu huduma zetu, wapigwe bomu katika jina la Yesu. Ndugu zangu, ilishawahi kunipata hiyo mimi. Ndio maana hapa leo naifundisha imani na matendo. Alafu kisha nilipolala, yani nilivyomaliza kuomba, maana nilikuwa nimechoka mwili ulichoka. Nilikuwa nafanya maombi yasiyokuwa ya kawaida.
Wanashuhudia wale watu waliokuwa wakipita, maana kanisa lilikuwa halina mlango. Kwa hiyo wakipita wanaona. Walikuwa wanashuhudia, nadhani hao ndio watashuhudia. Yaani kuomba mpaka unaloa unaona kwamba yaani unahama kabisa katika dunia hii. Unajiona uko sehemu nyingine kabisa. Alafu unarudi tena, yaani unaondoka katika roho unarudi tena katika mwili. Sasa ile nimemaliza, nimeenda tu kujiegesha hivi. Sijui nilikuwa nawaza nini. Kashangaa usingizi kama umenipitia. Nilichoma nyumba nyingi, mtaa mzima nilichoma nyumba. Nilichoma nyumba nyingi sana katika ulimwengu wa roho. Nilichoma mpaka watoto. Nilichoma mpaka mbuzi zao. Nilichoma mpaka ndege zao. Nilichoma yule joka. Nilichoma yule igo. Mimi nilikuwa sijui kama kuna igo katika ufalme wa giza. Ana mdomo mkali sana yule. Nilichoma redio kubwa, nilichoma kamera kubwa, nilichoma kompyuta kubwa sana. Nilichoma mpaka kule kuzimu kuna kitu nichoma. Mimi sijui kama kuna redio, kuna antena, kuna kompyuta, kuna TV tena iko juu, lakini vilikuwa vinalipuka. Kuna nyaya za kichawi zimesetiwa, za kuzimu zimesetiwa kwa chini. Ndio maana kuna mkuu wa ardhi, hii ardhi tunayoikanyaga hii. Kuna mkuu wa anga, kuna mkuu wa hewa. Hewa hii tunayoivuta, kuna wakati hewa inaweza ikamuingia mtu akaanza kukohoa, akapaliwa, mwisho wa siku akaenda kulazwa. Kuna mkuu wa hewa, kuna mkuu mwingine wa maji, maji haya tunayokunywa. Kwa hiyo tujue kuzipiga ila za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Imani na matendo, simama katika maandiko. Hakikisha unapoomba uende na andiko. Yaani shetani asikushinde hivyo hivyo. Mesema atapiga kwa radi. Imeandikwa katika Samueli wa kwanza sura ile ya pili mstari wa 9 mpaka wa 10, toka mbinguni atapiga radi, washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Unaona, unaenda na maandiko, ponda kabisa kwa jina la Yesu. Mimi nikuache hapo.